Samuel Jackson Onditi kwa pembeni kule ametangulia nao maridadi sana ile. Chirwa anaingia ndani ya boksi, ingiza ndani kwa Chirwa, nafasi kwa Kibaya. Sasa ni mwendelezo, mechi ya tatu mfululizo anafunga, mechi ya tatu mfululizo anafunga. Alifunga dhidi ya Tanzania Prisons hapa, akaenda kufunga dhidi ya Mbeya City kule Sokoine, na leo anafunga tena. Jafari Kibaya Mtumbadi akiwatanguliza Ihefu.
Utulivu mkubwa sana wa Obrey Chirwa, alitembea nayo pembeni akamwangalia Jafari Kibaya yuko wapi, akaiweka chini chini. Jafari Kibaya anakutana nayo na kuiweka wavuni. Walitafuta nafasi nyingi sana Ihefu, nafasi takriban 5 ambazo alizikonvati. Utulivu mkubwa akipachika bao lake la tatu
Narudisha nyuma kule, imekuwa kwenye njia ndani kule, Mwasapili anaitumbukiza kubwa huku, kuna muunganishaji bado anaokoa Dodoma, bado Onditi Wadada kafinya mtu, Wadada anaitumbukiza kubwa ndani huku, gonga kichwa kile, maridadi kabisa. Chirwa anaditishwa kwenye ndoo ile, anaikunguta na kwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Mbogo Maji wanaandika goli la pili. Mchezo wa kwanza ukupata magoli mawili. Leo wanaonekana dhahiri kuna jambo analitaka. Wadada kazi nzuri sana amefanya
kabisa. Well done mlinzi wa kulia Nicholas Wakili Wadada anajitwisha kichwa Obrey Chirwa. Rahim Shehe anachupa bila mafanikio. Ameonekana kutaka mchezo mapema zaidi Ihefu, na hiki ndicho ambacho anadhihirisha. Onside aliluka mlinzi wa kati Abdalla Shaibu Ninja akawa mfupi. Obrey Chirwa anakutana nao usindikiza kwa kichwa na kutanua uongozi kwa Ihefu na Mbogo Maji.